Kama Roy anaamini alibakwa ama Nelly anajua Roy alibakwa, we need a police report pali alienda akashtaki na statement kutoka kwake na medical report. Last time vile walikuja na hiyo story,
During my time here, I've been able to enhance my business idea through the learnings I've had about entrepreneurship and innovation.
nobody has ever produced that.
I now
None of them. Nani anaweza akabakwa na hakuna police report, hakuna medical report, hakuna police statement, hakuna OB? Nani anaweza bakwa na watu saba na hajaripot popote? Do you know the things that upset me about this whole issue is the way Nelly is trying to use it and make it like it's something that people should feel sorry. Au watu wenye wanaenda pale kufeel sorry, akina Meru Priti, akina Shixmwa, akina Mwakio and all.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Alimsemesha bwana yako anakuwa mkali. Kwani mimi nilikukosea nini?
Ati nini? Ebu ngoja kwanza nisikie. Ebu nisikie ati nani? Ngoja.
Acha tuendelee na recording. Kitambo Diana atoke chai.
Nimesha rudi. Ilikuwa natoa Bluetooth.
Oh.
Sekina, wacha uchokozi we Sekina.
What happened?
Sakina hata Sakina hata uchokozi.
Nilikuwa nimenini. Sirikal, good morning, Poxy, everybody. Good morning.
Good morning, darling.
Good morning, Diana.
How are you?
I'm good. You know, nimeamka vizuri, nalala sana, mnaelewa kwa nini.
Morning,
Tunaelewa. Mtu anaendelea aje?
Aki, unajua vile niko sad eti ya muamini niko na mimba. I'm very sad about that. Hata nita log off TikTok because kama mnaweza kuwa na watu wenye wani trust, there is no need.
We trust you, lakini usikuja hapa timu ya mimba.
Sasa we Diana, si asubuhi tu nimekusalimia na nikakuuliza kama mtoto wetu ako salama.
Hata sisi tumekuuliza hivyo.
Ni sawa tu. Anyway.
Sekena, Sekena.
Sakena, aya.
Ni nini imefanyika hapa? Hebu what has happened? Ndio nimepata. Unajua sasa ile umenishare what happened?
Oh. Ah, ni nani tu Magda amepanda akasema anapenda umbea tusimblock na hata tukana tena mtu na akadrop hivyo tu.
Kwani umbea iko huko ile side? Umbea imeisha ile side yenye anaendanga kututusi na anaongea vibaya. As we don't even talk about her here at all. But yeye palipopote anaenda anaongea vibaya kabisa. Like it's so disrespectful for you to want to come to spaces with people.
Hapana, ngoja nikwambie vile amesema, msalimike.
Poa sana.
Hata na
Oh, hebu niambie serikali amesema
Sema aje? Sio amesema asiblokiwe. Amesema aje? Mimi nimesema asiblokiwe, anapenda umbea na hata tukanana.
Hapana, amesema we, siku nyingine nilikuja hapa nikasikia mtu akisema block hii umbwa, nikatoka mbio before muni block. Aki TikTok drama venye mi napenda umbea, unaweza kuni block kweli? Ukamuuliza kwa nini? Kwani umefanya nini? Aki usini block. Imagine Diana alisema siku nyingine ni blockiwe. Kwani nimefanya nini? Mi sijakosana na wewe.
Oh, nikamwambia hapa kila mtu ako na nini ya kublock. Kila moderator anaweza kublock ukikuja na matusi.
Ukamwambia utablokiwa ukichokozana hapo, kila mtu ako na nini ya kublock watu.
Yeah.
Watu wakaandika toka, play the record huko comment section, enda na mi nikaongeza chumvi. Magdaki, si unatangatanga siku hizi, umekuwa makaules. Nikasema hapa ni kwa territory ya wenyewe, block yeye. Akipona Diana ameingia akafly chwa,
Baada amedrop mbio mbio.
na mi na drop.
Na huko Sakina mambo.
Niko poa Diana. Lakini Diana jana
Unajua, wacheni niwaambie kitu. Heshima ni kitu, heshima ni important sana.
Lakini na nyinyi mbona moderator naambia kila moderator, unajua nikisema hivyo nilikuwa nataka moderator amfinye na hapo juu.
Ndo heshima ni kitu.
Mnafikiria mtu kama una
Unajua problem ya Magda, she doesn't understand respect. Common respect.
yeah.
Huyu Magda alisema ati ni vizuri kwanza vile Rachel alifanya na Githaiga. Ati she felt like I deserved it. Nilimwambia Rachel alitroll watoto wangu na Githaiga. Akasema she felt I deserved it. That's what she said. Ama mmesahau?
No.
Yeah.
So she doesn't need to be in a space where she feels it's good for children to be trolled. Huyo si mtu
Lakini guys,
Lakini Diana ulisema tumwelewe, she needs a therapy na proper.
No, I did not say that. I said that she needs to take care of herself. And kukuwa na mental illness or
Hiyo ya.
yeah.
mental issues haiwezi hiyo sio excuse ya kuabuse watu.
Hiyo venye ulisema ndo
Siku hizi amekaa kama ako na fly.
Yeah, so wacha tu aende akakae huko pali, aende kwa Githaiga, akakae kwa Githaiga. Yeye akachill na Githaiga, kwani huko hakuna space?
Unajua ukiona mtu akikuja space kama hii mjue tu ni uchokozi amekuja kutafuta, nothing else.
Anaenda aende akae na Githaiga yeye.
Amekuja kupoka watu hivi hivyo tu ndio yako anakaa kama siku hizi ile nchi inakula hapa inaenda.
Wacheni niwaambie watu ni wa unafiki kwa hii platform. Unaona? Mimi nakumbuka Pandora akisema
Githaiga ametuambia sisi leo ni wendawazimu sisi wote wenye tunakaa kwa hii platform.
Amesema sisi ni wenda wazimu wote Githaiga.
nani?
Githaiga.
Githaiga anasema sisi ni wendawazimu.
Alafu akasema ati Mali Safi alimwambia ati ulimuofa pesa ndio a drop game.
Eh. Yes, because if I have it, so what? Yeah, aliye basi nilimweka.
Hey, we Winnie hapa naye utaenda tu Shakahola.
E, peleka hii chokora kwa nini?
Peleka tu nini zako na huko.
Kwa dustbin.
Mm.
Kapige kelele huko.
Huyu ni Cinderella.
Yaani hapa leo ni maternity ward.
Ah,
Hapa ni maternity ward. Woye Mungu nisaidie nipate ile kitu.
Serikali na
Diana na serikali jana mlinichokoza, but ni kawaida waendawazimu kuchokozana kwa ward. Sina haja na nyinyi.
Kwani ulienda wapi na wewe? Siku hizi ukishapata mtu unapoteanga unaenda sijui wapi.
Ako na morning sickness hata yeye.
Hapana, kumekuwa tu na stories, ni ile tu sitaki kusema. We achana na mimi. Angalia guys. Nilikuwa nimekuja hapa, nilikuwa nataka tu kusikiza, niweke tu security kidogo mtani.
Cinderella, ukikuja hapa unasikiza, ukiwa kwengine unalipuka.
Hapana, nilikuwa nimekuja kulipuka, lakini lazima sasa, kwani utaingia tuna ulipuke? Singoje kwanza usikie, uangalie vimeraga.
Haya basi, mimi nangoja hiyo time ya kulipuka ndio napenda. Otherwise, how are you doing?
Niko poa, niko poa sana. Nilikuwa nimesikia kuna family issue ya watu wanavutanga bangi, so ndo nilikuwa nimekuja kujikaisha hapa, sikie vile kunaenda.
Ehe.
Nisikie vile kunaenda.
Family issue.
Family issues ya wavuta bangi.
But sisi hatuvuti bangi.
Ndio maana nimeona acha ni protect wendawazimu wenzangu.
Au anamaanisha wamekuwa hapa
Nani alikuwa amekaribia huku?
Oh,
juu saa
Magda.
yeah.
Kulikuwa kunaendelea nini? Unajua mimi nimekuwa tu nikichokoza D na hiyo story mimi sijapendelea, alafu mimi sijui kuweka vitu kwa roho, unaona? Afadhali nikuje tu niseme iniishe.
Sema.
Ati I'm here to defend Nyang'au. Mimi namdefendia kwani ananilamanga kuma? My friend, I'm not here to defend anybody. I'm here to just look at the area vile kunaenda. Kama mbaya mbaya. Twende nalo
Yani defense force.
Defense force isha land.
Yeah, hii ni defense force ya watu wa bipolar. Mimi nasaidia watu wa depression ya nini? Wakufa kwa na depression yao. Mimi niko kwa watu wa bipolar, my friend.
Mmesema nyinyi ni BDF.
Eh,
Asi tunakubali venye tuko. Tumejikubali hivyo.
Bipolar Defense Force.
hadi tumeitwa wendawazimu.
AFC, Bipolar FC.
Tumeitwa wendawazimu.
Lakini inakaa juzi hamkumeza dawa.
Tumeitwa wendawazimu.
Hata juzi mimi niliitwa takataka huko.
Mlienda kuvamia nini?
Akasema mtu kama Grace Amos amezeeka, anakuja anafuatafuata
Kama Wagidomo.
Nani?
Oh, ah, wacha.
Nini? Si unajua mtu anakuja kuchokosana tu.
Anachokozana nini na
Cinderella, sisi tumekukubali tu hivyo hivyo na uendawazimu wako.
wacha nikwambie TikTok drama.
Mm.
Sijameza dawa na nimevuta bangi saizi. Mtu asikuja hapa hivi kuleta upuzi, naweza lipuka vibaya sana hii TikTok. Anachokozana nini na kona kamia brother yake kwa kuma. Aenda mwage mwage huko. Unasikia? Atembeangi na watu walana na platform ya TikTok drama anapanda kama nani? Eh? Kama nani? Nani amemuita? Anakuja kuchokoza watu rika yake. Hakuna mtu rika yake. Akiingia hapa hivi mniachie. Mimi nimechoka na huyo dem na achane na jina yangu. Na nitamdisrespect na mdisrespect vibaya sana juu I don't owe her one. Una get? Yes, mamangu. Na mimi anikome sana. Sina shida na yeye lakini anatembea sana na jina yangu. Na hakutaenda poa. Si kwangi mzuri hivyo nikivuta bangi. Ati she thought she will be allowed to talk shit. We mimi hata mimi hapa.
Hapa hapa huwezi ongea, angeshangaa sana.
Hebu ita V8. V8 niko hapa juu.
Na amehumble.
Oh, mumemhumble. I wish ningekuwa nimeingia mapema.
Amekuja na hajakuja na ile mungurumo yake. Niliona mngojea tu. Tunajua mimi namtegea tu.
Wacha tumsikize kwanza. Uzuri hakuongea vibaya.
V8 hayuko hapa.
Hapo yetu na unajua unampenda mtu tukamsikiza tu hakuongea vibaya.
V8 hayuko hapa.
Oh, nilikuwa nafikiria ameattack.
Angeongea vibaya angeshangaa.
Angeongea vibaya ndo angeshangaa.
Uniamshe saa 9 usiku akiongea vibaya. Aki guys, mko na namba yangu. Mwanipigia tu simu saa 6 usiku. Hiyo ni kazi yangu, unaona?
Lakini umepotea na we judge, kwani ulienda wapi?
Umepotea, umeenda wapi? Umekuwa wapi? Umekuwa ukifanya nini?
Mm.
Aki Diana nikiwaelezea si story na do, si story na do at all.
Mm.
But nikiwaelezea tu yani mtashika tu handkerchief, but hakuna haja, wacha tu vibe tu.
Koma. Koma.
Aya, aje sasa tuelezee tu.
Ni matanga ama ni nini?
Ni matanga ama
Oh, baba then nilikuwa na matanga.
Pole.
Eh, bado inaendelea tu lakini hawako sawa, unaona? Si story yoyote but
Cinderella, umejua kama Diana pia anatuletea mtoto.
ako na mimba?
Diana.
So yangu unachekelea hivyo.
Tunapata last born.
Ngoja ngoja.
Imagine anacheka na mimi nilimcongratulate.
Ah, we ngoja kwanza Diana, pole, no offense. Diana, I thought udinywi. Ulikunyia mimba wapi wewe?
Kwa nini unafikiria sijui?
Serikali, nilikusha Diana anakuliwa na niko na evidence. Serikali nacheka juu serikali alikuwa kwangu akisema ana follow footsteps ya Meta, nikamwambia
Lakini mbona kila mtu aamini boli ya Diana?
"Ah, ah, ngoja mi nacheka serikali juu serikali alikuwa kwangu akasema ana follow footsteps za Diana, nikamwambia Diana anakuliwa na niko na evidence.
Iko kwa magazeti TD.
Iko kwa magazeti. Okay.
Yeah.
Hata hapo ndo napata haraka.
Yes, alikuwa anaongea.
Oh.
Hiyo title ya hiyo kitu iko
Ni kama niliona kama alafu wameka Roy na huyo nani na Pastor Olundi, si ndio?
yeah, eh, nataka hiyo. Ati they want to contribute for na alafu mtafute hii video ya akina Watch because guys, those are the things tunafanya sisi, we are analyzing sis, we analyze video. Cinderella, mambo umeamua umekunywa breakfast huko kwenu ama ni saa ngapi sahi?
Poa sana. Eh, saizi ni saa 9 na 36.
Nimelala we.
Huko ni saa ngapi?
It's 8 a.m. in the morning.
Mm. Sasa nyinyi watu, the best thing after mmenimiss ni kunicharaza badala mkuja hata mnitafute inbox. Afadhali hata serikali alikuja akanitafuta,
Hapa si unajua, hapa si tunacharazana tu. Hapa we talk to each other, we say the truth. Ukivaa suruali chafu tunakuambia, ukivaa viatu mbaya tunakuambia, alafu we move on. That's the good thing about this platform.
si ndio?
We speak and we move on. Si tunaenda kulala na machungu. We don't want to disrespect each other. We can call each other out and we move.
Usiweke kitu kwa roho, usiweke kitu kwa roho.
Yeah. Unless ni mtu kukoseana heshima ile mbaya, and we also don't want it ati tunakoseana heshima mpaka ina spread huko nje.
Yeah.
No.
Ile extreme, yeah.
Yeah, let's just be able to talk to each other and call each other out or talk, have conversation and move. Disagree and move.
Nakupenda di. Okay.
Diana, kuna hii nimepata nani aki Pesh ndio alikuwa anaongea.
Penda pia.
Haya, weka because I want you guys to listen to that.
Diana Kapunye alilipa watu wakabaka Roy mkundu kabisa. And that's why Roy alipotea TikTok.
Si ni hiyo?
Roy aliambiwa when you come back to TikTok na kuanika. Alafu unajua hizo huwezi kushare na simu. Ukishare na simu unashikangwa na polisi. Sijui kama mnajua hizo vitu. Hata na ma emails is so risk. So you have to know venye unaweza pata hizo videos. Ukishare tu ukituma kwa WhatsApp, ukitumia mtu unaona polisi kwa nyumba yako. Because they track. Those are very sensitive things. And that's what Kapunye is
Okay, huyu ni nani na huyo? Huyu ni nani na Pastor Lundi?
Ambia Roy tena TikTok.
Huyu ni nani?
I'm going to kuanika everywhere. Ata
Huyu ni Roy brother Diana mdogo.
kwa Telegram, but guys, una wake ndugu yako.
Ngoja. Bredana.
Wacha ianze juu tuko tumefocus.
Unaweza
Tuweke video.
uni kwa mkundu.
Siwezi aka juu kuna hiyo emoji ya kulia juu.
Okay.
Yeah. I can't even do this to my enemy. Jesus. Diana Kapunye alilipa watu wakabaka Roy mkundu kabisa. And that's why Roy alipotea TikTok. Roy aliambiwa when you come back to TikTok na kuanika. Alafu unajua hizo huwezi kushare na simu. Ukishare na simu unashikangwa na polisi. Sijui kama mnajua hizo vitu. Hata na ma emails is so risk. So you have to know venye unaweza pata hizo videos. Ukishare tu ukituma kwa WhatsApp, ukitumia mtu unaona polisi kwa nyumba yako. Because they track. Those are very sensitive things. And that's why Kapunye is toa saa hizi. But aliambia Roy, nikikupata tena TikTok, I'm going to kuanika everywhere. Ata release hizo videos. Maybe ata release kwa Telegram. But guys, unawezaje kulipa wauni wabake ndugu yako? Unaweza Nelly Noel, you know exactly what I'm saying. Nelly Noel, you know. Hii message Nelly Noel anaandika hapo sione kama ni mjinga. Anything anyone did in the dark will come to light. I serve a living God. Hata siwezi endelea. Yeah? I don't have even words. I do not have words to explain what
Nitakuonyesha Diana, iko hiyo message.
I lack words. Hata siwezi lipa mtu abake umbwa. Umbwa pale barabarani, umbwa mbaya, umbwa inauma. Unalipaje watu wabake ndugu yako?
Usichokipenda wewe, chunga na mimi usinifanyie mgomba wangu mwenyewe eti tukikosa stuli ni suna
Na ni juu Roy alienda akameet Nyanyarukia kule Kenya. Ile time walikuwa na hangout pamoja. Na sijui kama mmesikia hii story ya kupeleka sijui nywele wapi. Nywele ilipelekwa, all those things are all true. Kuna mpaka ma evidence. Yaani hizo vitu zote ziko na the truth. Kila kitu ni ukweli kinasema. Hakuna kitu ya kubaki. Guys, mimi kenye nimeona sasa nimeshindwa kulala. Yaani nimeona nikataka akili iruke. I'm like, how can people Kaki Kapunye, si mtu ampeleke mahali apewe dawa. This is not normal. Yes. This is not normal. Nyauyoma anafaa kushikwa watoe. Nakwambia abakwa na wauni kwa mkundu. Guys, is
Haya, imeisha hapo. Sijui kama kuna ingine. Acha nione kama kuna ingine.
Hey, wacha nicheke yao. Kwani sasa hii ndio inaitwaje? Hii ndio kutaka relevance. Hebu nionyeshe message ya Nelly because mimi naye Pesh sina time na yeye.
Haya.
Wao walane watafunane wao kwa wao,
Anything anyone did in the dark will come to light.
Maadui wapigane wao kwa wao.
I serve a living God.
Mungu Mwenyezi awe adui yao.
Eh?
Fungua comments.
Wakitazama kulia wamwone Gabrieli,
Ah, no, nimemlaikia.
kushoto wamwone Mikaeli, mbele yangu wamwone Rafaeli. Wafadhaike, Mungu Mwenyezi yao.
Ndio Meru Pretty, ndio Shixmore. Meru Pretty anasema some stuff hunikalia cold case.
Wamwone Gabrieli,
It may take many years, but evil will never go unpunished.
mbele yangu
Let Shixmore, let no peace prevail for the wicked ones.
Mikaeli wa vita
St. Clifford, loud and clear.
Oh.
peleke mafarakano kwao
Damaris Obiero.
Umeona watu wenye wako kwa profile ya Nelly?
kwa wao
Eh, si ndio sasa?
Umewaona?
Ndio haya, ndio huyo, absolutely.
kwa wao
The messages in the song.
walane watafunane wao kwa wao, wavurugane wao kwa wao,
I believe that was her.
Hmm?
maadui wapigane wao kwa wao. Mungu Mwenyezi awe adui yao.
Mama yake Otis ako huko pia.
Mama Otis naye ni mjinga.
Gabrieli,
Ndio namuona huko.
Huyu anakuanga mjinga.
Hata UGVG si anakuanga huku, ngoja.
GVG ni nani?
Namuonanga hapa comment section huko.
Rafaeli, wafadhaike,
Mute kidogo.
maadui wapigane.
Haya. Mhm.
Hello.
Hello Jill, ni aje?
Poa.
Mambo?
Fiti.
Ni Diana, umeamkaje?
Niko sawa, labda wewe.
Una igwarori akia ni ukawinji nango. Ina scratch scratch.
Ni simu aonge simu maber we magochni ama niingie online.
Hauna simu?
Ah, sina phone. Phone yangu iliharibikanga.
Oh, okay, pole. Na sasa
Pia
wacha nikuulize, kwani Jill, Roy kwani alikuwa amebakwa na sijui?
I don't know.
Eh?
Mimi sijui.
Kwani we una habari Roy alibakwa na we ni sister yake? Si kuna mastori ziko TikTok ati mimi nilitumana Roy abakwe. Ha?
TikTok.
A,
Hii story za TikTok unajua sipendi, so I don't know.
Roy mwenyewe ako wapi?
Yeah.
Sikusikii poa.
Aki mimi sina simu jana.
Wacha ni uko online. Simu yake imegwarizika. So huyu ni sistangu mdogo. Yeye hajui kama Roy alibakwa, lakini watu wa TikTok wanajua alibakwa, si ndio? Unajua hizi story mnaanza kuzileta tena, na nikianza kushikana na nikigongana na watu hapa mtaanza kulia, si ndio? Hivyo ndo vile mnanianzianga, and then nikianza kuweka watu ndani mnaanza kulia, si ndio? Because mimi nachukianga vitu kama hizo. Check us, no, that's not true. Nimeona message yako. Mi sitaki ujinga za watu wa TikTok. Mnipelekee ujinga zenu huko. Unasikia?
You need to leave me alone na mwache kuingilia stori za familia because unajua you don't know what you people on TikTok mmefanyia hii familia yetu. Hamjui. Naona kama mumeanza tena stori za family. And I can see akina Meru Priti wakienda comment section na ujinga. Mimi hata sijui dada ya Meru Priti. I don't even know her sister. I don't know why she keeps following my sister on her comment section. I don't even know who Meru Priti's sister is. Sifuatangi familia ya Meru Priti. Sijui kwa nini anafuata familia yangu. Stay away from my family, TikTokers. Any issue kuhusu Dianarose na familia yake, stay the fuck away. Nimewaambia. I have told you na nimewaambia kama mko na issue na mimi, do with me. Deal with me as Dianarose. Na mwenye anakuja hapa kusema stori za Roy ati Roy alibakwa, you make sure utakuja hapa na evidence, otherwise utaleta shida yenye utawahi ona, because mimi ukikuja kuongea ni Roy ndio nitaenda kukamata kuja aseme pale alibakwa. Huyo Roy na Nelly wenu. Unasikia? And I don't even talk to Nelly. La nimekuambia Nelly, if you keep on doing what you're doing, utashangaa. Nilikwambia samaki hazitaingia Amerika, samaki haziingii. Nilikomesha. Endelea kunifuata. You do things kichini chini ukijifanya eti uko hapo na Mungu wako na Mungu wako. Unajua vizuri hakuna mwenye alibaka Roy, hakuna mwenye alimguza. And you know that very well. But you keep doing all this underground dirty work with the people who I have issues with on TikTok. Sijui naifanya kwa sababu unataka pesa ama ni nini. I don't know. But I've just told you, pole pole, stay away from me. And stay away from the people nalumbana nao. Usianze vita ya familia kwa TikTok mara ya pili. Nimekuon. I am clearly saying nimekuon. Unajaribu kupata sympathy kwa TikTok na jina yangu. Nimekuambia. Haya. I've only responded to that recording na hizo ma comments ziko hapo zao matakataka ndio nimerespond.
Diana, cool down. They are just triggering you. Wanataka tu kukuharibia moods zako. You are now a happy woman. You have things going on. Wachana na hao. Sisi tuleka mtoto ketu.
Ni venye wameona Diana siku hizi hawafuatilii, so lazima walete mambo.
Drama. TikTok drama.
Yes. Yes.
Angalia hapo unaambiwa ati angalia another post made by Nelly posting picha ya Roy alafu fungua comments.
Okay.
Mimi hata sitaki inafanya
Uulize.
You guys, mnajua Poxy, you guys like to say ati don't talk about it.
Diana kasirika.
Don't talk about it na unaona anaweka vitu kama hizo they're so bad and so ugly. And she posts about them.
Niko nyuma.
Why do you people say I should not talk about it? And she's talking about it in public.
Ah,
Umeangalia TikTok drama?
No, sijasema don't talk about it. I'm just saying they're trying to trigger you. Right now that you are happy, you have your things going on. Sa kila mtu anataka tu kukubring down.
Ngoja, si unajua Diana ni kitega uchumi. Ngoja ngoja kidogo. Diana, Nelly ni sister yako?
Yeah.
Fori fori like wadamu.
Yeah, mwenye ananifuata.
Jamaa.
Yes, hata Roy ni
Ndio najua leo. Okay, nimeshikanisha. Lakini mbona anafanya ni kama TikTok ni ndio damu yake? Damu nzito kuliko maji, my friend. TikTok haiwezi ingilia familia yangu. Nelly, you need to pull up. You need to do better because it's not just fresh, honestly. TikTok we are
We GD, niwekee hiyo recording. Niwekee hiyo recording ingine.
Achana na Shepherd.
Ameweka 5 hours ago, okay.
Update ya nini?
Zimeisha tu hivyo.
So this is an update after they've started. Hiyo ni tarehe ngapi amepost hiyo kitu?
Imepostiwa 5 hours ago. Ndio hiyo.
After Pesh has talked about Roy kubakwa, si ndio?
Amepost leo 5 hours ago.
Nakwambia this yani nakwambia gosh, oh my, yani nakwambia the rage I have.
But why are they bringing this thing up right now?
Venye Pesha shout.
Why?
That is something planned. Hiyo ni kitu imeplaniwa.
Si Pesha ilianza na Boscan.
Oh, okay.
Yeah. Pesha amefanya kurudia ile kitu Boscan alisema.
But Diana, ignore kabisa, usiwapatie kitu wanatafuta kwako. Don't acha. Juu ni wanakutafuta wewe uongee. Don't. Unajua na umenyamaza kwa tu sawa, unafanya vitu zako vizuri and everything, so wanajaribu kupoke.
Boscan ndo alianza and I don't know where Boscan came, why he came up with this thing, why? Ama alikuwa ameongea na Nelly huko. Diana, we are not saying, me, I'm not saying don't ignore. If they come for you, you go for them. Period. Lakini mtu kama Pesh, ignore.
But mbona saa hizi kama Diana ametulia Poxi?
Unajua ni kitega uchumi, si unajua Diana ni kitega uchumi.
Well,
Mtu ameandika hapa ati ni mpenzi wa Ochot ndo alianza.
Na huyu nani majirani alitoa wapi story sasa? Hii story tukifuatilia tu kuna tu venye ni mboka.
Unasikia? Si unasikia hapa mtu ameandika chini ati ni mpenzi wa Ochot ndo alianza. Mpenzi wa Ochot amekuwa kwa Diana Snake since long time.
Comment section, big ups, tunaona hizo advice. Wanataka coins.
Tunaona eh.
Yeah, that's very lovely.
Tuone comment section, andikeni tu. Ehe, mpenzi Rotich kwa comment ya Mwakio. Mpenzi wa Ochot post. Ati I saw Boscan analyzing Diana and Nelly, tafuta recording. Where? Let me check.
Na partner it's different.
Lakini mimi kitu inanishangaza, mbona waanze kuileta saa hizi? Hiyo ndio kitu mimi inanibo. Let's keep nini?
Glow Queen, Nelly, Glow Queen, let me answer you. Nelly hawezi ongea ukweli kwa sababu Nelly anatumia hiyo kuuza samaki zake.
Ah, unajua anatumia, by the way, anatumia
Hawezi ongea ukweli. Yeah. Ameona sahii watu hawaongei mambo ya samaki kwa Nelly.
maybe
Sasa ameona akuja up with that thing again. Watu walishasahau na we moved on.
walisha ehe. Guy, aki mbona aliakuleta vitu zingine surely.
Ati ana comment Shix Mwani. Shix Mwani mwanamke ana akili.
Watu wale wana comment, watu wote wale wana comment ni mahaters wa Diana.
Ni mahaters, yeah.
Hakuna mtu mwingine hapo wote eh?
Naweza nikasema kitu tafadhali?
Yeah, Amazing Soul, that's true.
Yes. Haya, Saran unaweza ongea.
Yeah. Mambo, hi everyone.
Hi.
Hi Diana.
Hi.
Mi nataka tu kusema I followed the whole saga when it was happening and I can understand, I can't say I can feel your pain, but I can somehow relate and understand. So we can tell you as much as we want to ignore them, like ope blackout, but at the end of the day, it's up to you the way you want to release the pain, because I know this is really painful. Kuku attacked na your own family and then people using your own family kukutroll huku kwa social media, it's not easy. We tuenda na venye utasikia roho imekwambia. Ukisikia kuwakanyaga, we just whatever you will feel itakusaidia ku heal. Not even actually healing, you don't heal from these things, like to cope, just go for it. But as you do it, just fikiria tu kidogo kwanza, don't be led by emotions, lakini ukisikia kuwa address ndo itakusaidia kuheal, just go for it. It's easier for us to say ignore them, ignore them, and obviously we are saying it from a point of love, sababu hatutaki wenye wali watch hii drama. It's mi sikudanganyi, kwa hii mtandao hakuna drama nimeiona iko painful kama hiyo. So sisi ni wapenzi watazamaji, it's easier for us to say wape blackout, but you are the one who is feeling the pain. Venye tu utaona itakusaidia yani ku ease the pain, just go for it. Mimi ni mtu napendaga ku advocate peace but kuna zingine yani zinashinda. 'Cause si watoto wadogo. Kama wangekuwa ni watoto tungesema ya sawa tu, but these are grown ups. Huyo sister yako huyo siwezi taka kuingilia, lakini wewe tu just fanya tu kitu yenye roho yako kitu yenye itasaidia roho yako kutulia, just go for it. Kama ni kuinject, inject. Kama ni nini utafanya behind the camera, ama sijui utaita watu wagani wa familia wakawaongeleshe, just go for it. It's too much. Ndio hiyo tu.
Wanamuattack tu out of nowhere.
Love you. Na tunakupenda.
Saa zile wanamuona ako happy, saa zile wanaona ako happy, they want to bring her down.
Si ndio hivyo sasa? Can you imagine?
Wakimwona anacheka kidogo, ana celebrate kidogo, it's pain for them. Sasa wanamuattack from nowhere. Hajataja mtu, hajakosea mtu, they're just attacking. Wakwende huko hata hao.
What we can do to support Diana in any way, lakini ile choice ata make, we just go with it. Hii hapa ya kudownplay how she feels, it's not gonna help. It's not gonna help. Venye tu ataenda akienda silent, tunaenda pole.
Right now, me, I was just saying she should not overreact because right now her situation, right now she need peace.
Lakini hiyo peace atatoa wapi?
Hatakikani kuwa na stress. Hatakikani kuwa na stress saa hizi.
What if akiongea ata release the pain na atulie?
Ako vulnerable right now.
What if? Lakini Diana tuongeleshe tu tujue.
No, aongee. Aongee, atoe pain yake, but don't let it trigger you kwa sababu right now you just need your peace.
Tuambie. Na mi na hope tu Nyako hayuko involved this time because it's going to be really bad on her side. Last time she like instigated the whole thing. I hope venye anataka kurudi mitandaoni sio hii kesi ndo ameona aingie nayo tena. I really hope. But anyway.
Na unajua pia leo amejaribu kuongea, alikuwa anajaribu sana kunini kutaja yeah.
Ndio hivyo. Si tukiangalilia mbali tunaona anaweza kuwa mkono wake uko pale kwa mbali sana.
Alikuwa na poke poke leo so anaweza kuwa hata ako in hand na hiyo story.
Na anajua hiyo story inaweza jidrag sijui miezi ngapi, anaweza akakula nayo for a very long time. Hiyo hakuna story inafuatiliwa hapa kama kitu imeinvolve Diana. People have to understand that. Na sasa hiyo ya madirty linens in public ndio inakuwaga na a lot of views. So maybe waliona last time.
Mimi kile naomba tu Sara, mi kile naomba tu sahi Diana ako pregnant.
Ni mtu strong sana, mimi namwaminia.
Tutawakanyaga pia sisi.
Kama amesha survive hizo vitu zote namwaminia, lakini sikutumi violence Diana. Alafu mi nina power gani hata ya kukutuma? Just do whatever makes you happy. Hapo tu ndio nitakwambia. Si tutakusupport na tukupende hivyo hivyo. That's all. But I felt your pain last time. Yani nilikuwa naumia utadhani ni mimi. Nilikuwa naumia kabisa yani. Ay, hata siwezi elezea. Siwezi imagine hiyo nightmare ikijirudia.
Alafu unajua sahii ni kutonesha kidonda ambacho kipo. Unajua mara ya kwanza ilikuwa it's a fresh thing. Sahii ni something that has already hurt you, like they are redoing it. No, itakuwa too much. Let's just hope hata I don't know. Ndio hivyo tu. Aki mtu mwingine tu achukue mic kwa sababu mi story iliniumizaga hata sielewi. I don't know even how I can explain it. It's bad.
Yeah.
Yeah. But Diana, we love you.
Hi Eunice. Huyu ni kama amepanda bila kujua.
Kwani Cinderella alienda wapi? Ameshuka?
Ameshuka.
Mm.
Najaribu kutafuta hiyo ya Boscan but sijui ilikuwa ya lini. Sasa siipati. Guys, let's tap tap and has me the host. Mwenye ana feel ako na word ya kusema request, kuna box moja iko hapa guys. Wow. Thank you Blue.
Wow, that's lovely. Thank you.
Thank you for supporting Diana. Guys, show love to Diana wadau. Twendeni nalo. Blue Ivy, thank you so much. Thank you Sue. Guys, kuna space moja ule mtu ana feel anataka kushare word na Diana anaweza panda. There is one space here. Meanwhile, munitapie tapie. Acha nichukue mtu kwa guest. To what's happened TD? Si tuko poa, tumechill tu. Thank you Sue. Thank you girl. Hi Jackie, mambo?
Poa.
Umerequest, chukua mic. Eh? Haya.
Huyu anapanda guest alafu anataka kujifunika na blanketi.
Imagine. Guys, kuna space moja requestini. Request guys.
Anapanda ni nani Tapuru, kuna kitu nataka kusema.
Let's tap tap.
Mm.
Diana, hata nikipata hiyo clip mi sitaichezesha hapa.
Clip gani?
Hiyo inasema Boscan alikuwa anaongea kwenye ilianza, mimi siwezi, sitaki.
Oh, it's all right.
Sitaki, sitaki tena, sitaki yeah.
It's all right. It's okay. It's all good. Guys, Tapuru, mnajua nani anaitwaje?
Wow, Blue Ivy.
Thank you, thank you Blue Ivy. Thank you. Thank you so much. Thank you.
Hiyo weli huwa inanikalia vizuri yake.
Inakaa
Yeah, it's so
Naipenda.
poa.
pretty. It's very pretty.
Guys, let's tap tap please.
Give me munipatie 3 minutes. I want to say something.
Yeah. Thank you Blue Ivy. Yeah. Guys, let's tap tap, let's power tap. Tufike nini? Tufike 30K tu. Iko sana tusianguke. Then love emojis wadau.
Ay, boy. No, you don't need that. You don't need that. It's okay.
Hmm?
Wachana na story. I love emojis. Blue Ivy, thank you. I appreciate it.
No, you deserve it, Diana.
Ah, no, no, no. It's okay.
Yeah.
Guys, it's fine.
Ukifika 30K unini nitaka kuongea.
Sawa. Thank you, Blue Ivy. Thank you. Wow, thank you. Let's keep tapping, wadau. Let's tap tap. Let's tap tap. To tap tap. Tuende hivi tufike 30.
Natumia chaja.
Chukua, chukua. Niachie hii. Nifungie mlango. Thank you for the taps, guys. Tuende nalo. Let's tap tap. Tuko na 5K, 5, ni 5K ya. Mwana haramu.
Thank you, Blue Ivy.
Blue Ivy.
Thank you so much. Thank you. Maureen, nimekuona. How are you doing? Anyway, acheni nikae chini. Yeah.
Jana uko na maji. Kunywa maji, unajua last born wetu lazima akuwe sawa.
Kushika mimba, kukuwa na mimba at 43 is such a disaster. Hata mguu zangu hata mguu zangu zinatetemeka yao.
Umetengeneza ngwashe ama miogo?
Sasa nani alinipeleka kwa mimba jamani?
Na miogo imekuwa ready.
Inaiva huko, nitaenda kuchukua.
Maji. Wewe unajua lazima huyo last born wetu lazima.
Na nimeamka nasikia joto, sijui baridi. It's a mixture of feelings and things. This is crazy. Yeah.
Our last born. Well, hi JB.
Oh, JB.
Oh, thank you, JB.
JB ni aje? Let me put this on. You know, ngojeni kwanza guy. Sijui nasikia joto, sijui nasikia baridi. Let me go to the living.
Hey guys, TD, sikuwa nataka kupanda sahi lakini wacha tu ni mute cause naoga nikimbie mtoi.
Hi JB. Eh, panda tu mute.
Haya, haya.
Haya, mute tu hapo.
Hi JB, what's up? How are you doing?
Lakini mko poa? Eh, niko poa di, niko
Yeah, we're good.
Yeah.
poa. How are you doing?
I'm good.
All right. So baby, hi. Thank you. Haya, wacha ni mute cause I mean I'm rushing somewhere.
Haya, mute up. Haya. Yeah.
Wacha ni
Diana, let me ask you a question. Do you think right now is the best time for you? I know how you're feeling, but to this extent, is it your right time to talk about it?
Serikal, let D talk if she wants to talk because I'm sure she slept on the issue yesterday. Unajua hii issue ni ya jana.
Yeah.
I feel like she's hurting and she needs to let it out. And kwa hiyo clip yenye imecheza nimesikia mkisema, mtu akisema ati hizo images ni mbaya, inamaanisha kuna evidence somewhere when I know very well this is TikTok and there is no evidence because hizo ni vitu zenye pia mimi zimenitendekea ama mtu yeyote mwenye amekuwa subject to bullying hapa TikTok, unaambiwa vitu, unaambiwa kuna evidence mpaka unashangaa, unashindwa, are they talking about me ama they are talking?
Yeah. Na saa hizo hakuna hiyo evidence.
Yes, because I am so sure, siule, I'm so sure there is no way unasema nimeona hizo picha ni mbaya lakini haziwezi tumwa like polisi uzitrack. Guys, si nini za watu wamebakwa tunazionanga all over internet ama zinatumwa aje?
Yeah.
It means there is no evidence. It's just organized bullying.
Yeah.
It's organized bullying.
I wish, Diana, you can focus on your family na uachane na umbwa yoyote inabweka around the issue.
Yeah, and that is why I'm going to address my family, so-called family. I'm not addressing. There are issues I want to talk about specifically because it's important that I do. Kwanza nataka kuambia kitu moja. Whether you believe me or not, it's up to you. But hakuna mahali Roy aliwahi bakwa. I can tell you that 100%. Roy and Nelly are using this kubakwa story to gain some sympathy from TikTokers. Kama Roy anaamini alibakwa ama Nelly anajua Roy alibakwa, we need a police report pali alienda akashtaki na statement kutoka kwake na medical report. Last time vile walikuja na hiyo story,
During my time here, I've been able to enhance my business idea through the learnings I've had about entrepreneurship and innovation.
nobody has ever produced that.
I now
None of them. Nani anaweza akabakwa na hakuna police report, hakuna medical report, hakuna police statement, hakuna OB? Nani anaweza bakwa na watu saba na hajaripot popote? Do you know the things that upset me about this whole issue is the way Nelly is trying to use it and make it like it's something that people should feel sorry. Au watu wenye wanaenda pale kufeel sorry, akina Merupriti, akina Shiksmwa, akina Mwakio and all those people, why can't they ask Nelly kama waliyeipeleka Roy hospitali awaoneshe makaratasi hata siku moja? Like, you choose to feel pity on a situation you have no verification about. You've not verified nothing. Are you guys aware that the last time Roy alikuwa anaenda kotini, unajua nimeshikilia vitu mingi sana sijaongelelea. The last time huyu Roy alikuwa anafaa kuenda kotini, mnajua ni Nelly ndiye alimficha. Mnajua hivyo? I've never talked about it. Alafu wakamficha, alafu wakatoa poster ati he's missing. I've never talked about that. So can you imagine having a family like that? That wants to use your name and the differences that you have with people on social media to enrich themselves financially. And the only reason I'm talking about this publicly is because they also use people in the public domain to troll me. Kama Nelly ni mtu mwenye ako na ukweli kwake ndani yake na huyo God mwenye anapost kila siku, mbona hajakuja kusema Roy hakuwahi bakwa? Na anajua Roy hajawahi kubakwa, but she cannot come and say it. She chooses to be quiet because she knows it's benefiting her. The lies are benefiting her. Wenye wanaenda pale kujigaragaza kwa comment section yake ati oh, sijui ati I'll always stand by you. Look at the people there. Mimi I know watu wenye Nelly hasikizani nao kwa hii platform. There are so many people wenye Nelly hawasikizani na yeye, hata wenye aliwaibia pesa wako hapa. So many people. But you'll never find me on their platforms. Huwezi kunipata kwa comment section ya watu wenye Nelly alichukulia pesa zao hapa. You can never find me there. Ati niko pale najigaragaza naandika ati comment ati we got you. But this person, every time you go to her comment section, she has people who have trolled my children. Watu wenye wametroll bwana yangu ndio wako kwa comment section yake. Like, who does that? Last time yeye ndiye alitumia Roy akapeleka Roy huko kwa Pastor Lundi.
Na vitu mingi zikatokea and it will never be the same. Hata kama ni bloodline, it will never be the same between us. It will never be. It can never be the same. The damage that happened during that period can never, ever, ever, it can never be undone. It can never be undone. But then now today, she continues to spiral it. I kept quiet and I let go. Vile waliamua kuficha Roy akakosa kwenda kotini, nikaachana na maneno. Na mimi hamtanitumia kama mboka, hamtanitumia kama kitega uchumi again. Unasikia? Hamtanitumia kama kitega uchumi. A lot of you can choose to tell me, oh Diana, wachana nayo, Diana do this. You have no fucking idea what I've been through with these people. Hamjui. Hamjui. Mimi, I don't get involved in people's families. I don't. Sipendangi, ndio maana hata the time yenye I had the opportunity kuingililia familia ya Pastor Lundi, sikuingililia. The time yenye Okaro alini approach mimi Diana, akaniambia informer wake ni Wajackoyah, I chose to stay away. There is nothing like TikTok is creating anything. These things are being created by Nelly and TikTokers. Nelly has the opportunity to come clean and say that Roy hajawahi kubakwa mahali. She has that opportunity. Because in a normal setting, kama you are in a public forum and people are talking about bradhako kubakwa, you have the opportunity kukuja hapa na kusema ukweli, hakuwahi bakwa. When you choose to keep quiet, then you are part of the problem. You are agreeing with what they're saying. Ati mimi nikiwa hapa haki ya Mungu, haki ya Mungu, nione comment ingine tena naandika ignore them. Haki ya Mungu, nasikia nipige mtu ngumi mpaka meno zake zitoke. Unaniambia don't tell me to fucking ignore them. Sahii niko hapa, hata kama ningekuwa ninachukia, I'm here even here sahii with my brother ako hapa US. So sahii mtu akuje kusema ati bradhangu huyu mwenye ako hapa eti amebakwa na ninajua vizuri hajabakwa na inaongelelewa kwa social media. So mi ninyamaze. Instead niende niweke maposts ati what shall be done in the dark sheath shall be nyofrid in the light sheath. Nelly, hey, I'm telling you, oh my goodness. You want to open another Pandora box. You want to start another family fight. Haya. Meru Pretty, Mwakio, and all other TikTokers that I am having problems with, ama wenye wananichukia. I don't get involved in your families. Can you please stop fucking putting your heads in my family issues? Can you please stay the fuck away? Just stay the fuck away from my family. You don't know the damage you're doing. You don't know the damage you're doing.
Like, what's wrong with these people? Seriously? Like, when do you stop? When do you start having respect for yourself? Every time there's an issue, unamwona. Hata ile siku ya Miskara akakimbia kwa platform ya Nelly. Gosh, let me fucking block this dog. Yaani ati ndio uuze samaki unaleta vita na uongo. Yaani ndio upate favor ya watu ndio lazima ulete uongo. Next time mkimuona nyinyi muende mumuulize hapo kwa mumuulize huyo Nelly mkimuona. Go and ask her Roy alibakwa wapi na nani, na wapatie medical report penye alibakwa, because ukisema mtu amebakwa lazima amekuwa ameenda hospitali na madaktari wakathibitisha amebakwa. Nendeni mkamuulize huyo Nelly. Mkimwona live, I've given you the permission, you ask her pahali alibakwa. I can't believe this lie is something that people like akina Meru Priti are now using ati now to be ati we got you. You got who? Bullshit. Like hauchoki wewe? Hamchoki? If you have to come on TikTok and make an accusation and seek sympathy, make sure you have evidence to back your accusations. Ati mara oh, sijui nywele ilienda ikachukuliwa. Bull fucking shit. Nani anaenda kuchukua nywele for what? Ati pesa ilitumwa. Mimi, I don't know TikTokers. The person I know is Nelly and Roy. Na kama wanataka kimbikimbi ya familia mara ya pili, I'm ready for it. And this time I am ready for it. Sitaki ujinga mimi. I have stayed away from you people. Nimesonga kando na nyinyi. I don't even talk about you. Nimekaa mbali sana na nyinyi. I don't even talk about you. Mimi, guys, huwezi kunipata kwa platform pale Nelly anatusiwa. You'll never find me. Na huwezi kunipata nimekaa kwa comment section pale Nelly anatusiwa. Huwezi kunipata nimehost watu wenye wanatusi Nelly kwa live yangu. Hata kama amenitoka roho vile amenitoka roho, you'll never find me. If I need to address her, naweza kumaddress kwa platform yangu kivyangu. But you'll never find me eti hapo comment section yangu kwa wall yangu ati hata mtu ameandika comment kuhusu Nelly na nawacha. Never, not Dianarose. Mimi I will block that person. That's not who I am. Because I don't believe in chokoras coming around any issue to do with a person I considered a family. I don't do that. But this person constantly has made it her job to troll me with people that I have issues with. Watu wenye wanatusi watoto wangu, watu wenye wanatusi bwana yangu, watu wenye wananitusi. Those are her best friends.
Mpaka even at some point Shinya Uyoma was saying ati chai ya mtoto wangu, my baby, ati inaenda kumwagwa kwa platform ya Nelly. Hey, Nelly Kimulo nyathina. You know how much I love my children. If you touch any of my babies, kai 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 kai. Yawa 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 Nyasaye. Hey. You know that sometimes anyway, TikTokers, please stay away from this family. Please stay away. Just let us deal with our issues without you guys meddling in. Don't get involved in things that have nothing to do with you. Don't get involved in things that have nothing to do with you. Just don't.
Guys, about tap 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 uru. Let's keep tapping. Well,
Ametuharibia day na vile tulikuwa na mood mzuri.
Manze, bye. Thank you, Anne, for the
Anyway, that's how family sometimes bring people down. Family zingine huwa hawafikiri. At the end of the day, you still remain family.
120 ma. 120 euro. Na better one. You like am? Yes, ma. Okay, what's the
Thank you, Anne.
Okay.
Thank you, Benja.
Anaambia Mwakio, I highly respect you. You are telling Mwakio mwenye alitroll watoto wangu unam highly respect. Do you know, by the way, Nelly, do you know I can also do the same thing you are doing to me? Mi pia naweza leta mtoto wako hapa kwa social media troliwe. I can also start working with the women wenye ulichukua pesa zao hapa US na watu wenye ulichukua pesa zao so that I can also troll your son. I can also bring your husband here akuwe troll. Do you want me to do that? Because mimi, you know I can do that. I can do that.
I can do the same thing that you're doing. And I can do it 10 times more. Ati you highly respect Mwakio, a person that is trolling my children. You highly respect her. You want me to treat you like the enemy. Si ndio? Si ndio, Miss Ting? How can anybody be okay with a person mwenye anatroll watoto wako ati anamwambia ati I highly respect her? Na yeye mwenyewe ameficha mtoto wake haonekani social media. Because ukiamua brutality, I can also be brutal. Gosh. Ati Roy amebakwa. Roy sijui amebakwa na nani? Umbwa zenu ndo zilimbaka. Ati mara niko na recording nataka nani? Who wants to go through that shit for what? Na amenyamaza na anajua ukweli hakuna mahali pale Roy alibakwa, but amenyamaza because she is gaining from that kind of vitriol. It benefits her pockets. We Nelly, wewe umeanza sawa. Guys, tuendeleeni na issues zingine.
Una he. We, yani tulikuwa tumetulia tu. We. Ya Carol anakuanga hivyo tangu kitambo. Sera naona umeninuma nimefutaka kuongea.
Nilikuwa nataka kuchange topic nione kama tunaweza cheka kidogo 'cause tunakaa tuko so painful.
Yeah, okay. Yeah, tafadhali eh. Ya kila mtu ameshtuka.
Yeah, this is painful. Yani hiyo pain inapitia sijui inaivuka mamilima na mabonde inakuta mtu tu penye yako.
Eh.
Anyway, sasa leo unajua tulienda kutembelea shule, sijui kama mlifuatilia zile shule zetu za kule Ndhiwa.
Mhm. Niliona machuma tu zikionyeshana sasa na kaen. Mhm. Hebu tupe hiyo umbea.
Sasa pale wale watoto ati wamelala, ameingia kwa class, watoto wa, I think the age of 3 years wamelala, ile tu unaweza kumekaa kwa kiti alafu unalalia meza, ati wote wamelala, watoto over 30 ati wamelala, alafu mwalimu amekaa hapo, sijui anaangalia angalia vitabu, sijui ana mark mark nini, ati mdada anamuuliza ati una mark mitihani yao, mitihani ya watu wa 3 years.
Mhm.
Mwalimu akasema, alafu ajui hata majina ya walimu, anawaita madam madam, alafu akauliza madam mwingine hapo nje
Mhm.
ati mimi, kuna mtu alitype pale kwake ati wewe mbona inakaa ni kama hiyo sio shule yako, ni kama tu umeenda kutembea, alafu ameenda kutembea na soda Fanta na nini na Coke. Na mtoto
Niliacha akiwa kwa duka akinunua zile masoda ndogo ndogo za Fanta.
sasa alinunua akafika
Kwani amjui hiyo shule si yake? Si tuliambiwaga kitambo.
aliyejia
Akienda huko wanajiintroduce.
Shule sio zake.
Kama mungefuata hiyo live mungecheka. Sasa wacheni ni sasa mimi pia niko mbea, mimi na mimi pia umbea nitaacha.
Ehe.
Sasa ati sasa ameingia kwa shule na DCIO, sijui DCI what, ule DCIO aliembarasiwa akafukuzwa afukuziki, king'ang'anizi namba moja, walikuwa na yeye hapo.
Ehe.
Sasa DCIO sijui anapiga piga makamera zingine na yeye ako na simu yake, akauliza mtoto akawa anakohoa, anaambia mtoto, "Eh, huyo mtoto anakohoa, si umpatie Fanta. Umeisikia Fanta ikiwa dawa ya kikohozi?" Sasa yani kulikuwa na vituko hata huwezi follow. Mara ameshatoka nje ametuonyesha machuma imejaa kutu, sijui ameweka 1900. Anasema haya machuma ndio tumeweka hapa, we are going to start construction very soon. Alafu septic pit sijui zinaitwa nini hizo mashimo shimo za huko ushago, yani imenini imechimbwa imewekwa hapo exposed, mtoto hata anaweza akaanguka, yani place very, yani very scary. Alafu anawauliza
Ati ameitwa paka visitor huko.
Eh, sasa si ndo akauliza ati mimi ni nani kwa hii shule? Eh, madam akachoma picha visitor. Akasema "Wewe ni visitor."
Alafu acha nikuulize Sara, hizo machuma mi vile nimeona juzi imekuwa ya kitambo sana imelalishwa hapo, mbona haina nyasi?
Zina kutu. Sasa mi hata sielewi hata ni machuma ya kujenga nini na the whole structures huko zimejengwa na zinaitwa mabati.
Hizo ni milioni zetu wewe, hizo ni milioni zetu tano ziko hapo.
Akasema it's about 2 million. You see this nini here, it's about 2 million.
Sijui anatuonaga watoto wake, alafu ona sasa, si amemuuliza watoto vile wamelala kwa meza hivi, ati wana need nini? Mwalimu akasema mattress. Akasema I will talk to my TikTok friends. Yani nikasikia hapo hata sijawahi changa, yani nikasikia nimeumia, nimetajiwa hapo hapo ndani, sababu pia mi ni mwana TikTok. Ati my TikTok friends will buy the mattresses. Tena anauliza ati wamekula nini leo? Wali wa sijui dengu sijui nini. Alafu akamuuliza na nani huwa ananunua chakula? Ule madam akataja jina ya madam mwingine, akasema na huyo madam ndio mimi huwa nimemtumia pesa ndio anunue. Alikuwa anataka atajwe, yeye hajatajwa.
Guy.
Can you imagine? The whole school owner. Watoto hawamjui, hakuna mtu anamjua. Haya, sasa tena ameenda tena kwa hao wamama tena, sijui ana osha osha vyombo pale, akasema hii shule pia inakuwa na adult learners, huwa wana learn hapa watu wazima. Anamuuliza moja, si hata wewe unasoma hapa? Yani mtu ako kazi, akasema ako kazi na anasoma pale.
Unajua alikuwa amepata fomu ya mboka lakini ika backfire.
Amesingizia disability, anauliza si wewe uko na disability? Yani sijaiona mtu amesherekea disability ya mtu kama huyu.
Karibu aseme wale wa baba ndiye alikuwa analeta nini kwa ndiye alikuwa anafungulia shule ile ya lift. Karibu aseme wale machali wakubwa walikuwa pale juu, mmoja alikuwa na crutches na mwingine alikuwa ni crutches, crutches.
Si amesema wanasoma pale, amesema
Atasema anasoma hapo.
Eh, mmoja alikuwa na crutches, mwingine atu anazaga watu watoto wa disability, so ametuletea wa baba.
Amesema hata wababa watu wazima.
Eh.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.